Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena unazungumza na mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu ajibuye kwa upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, leo ningependa kusema nanyi kwa habari ya neno la Mungu ambalo kichwa chake nitasema kuvumilia machungu ya msalaba. Kuvumilia machungu ya msalaba. Na tutaongozwa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10. Tutasoma ule mstari wa 37 hadi 40. Basi maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 10 mstari ule wa 37 mpaka 40 yanasema: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, neno hili Bwana Yesu anasema katika kitabu hicho, tunapaswa kuvumilia machungu ya msalaba, na ikiwa tunapenda kuuona ufalme wa Mungu, basi ni lazima tuwe tayari kuyavumilia machungu ya msalaba. Na kama mjuavyo, machungu ya msalaba yapo kwenye maeneo mengi. Machungu ya msalaba yapo kwenye maeneo mbalimbali. Watu wengine kwa ajili ya Kristo wanaumia kwa namna hii, lakini watu wengine kwa ajili ya Kristo huyo huyo wanaumia kwa namna nyingine. Na ndiyo maana Bwana Yesu akatukumbusha, akatuambia, akasema yeye anayetaka kunifuata na aubebe msalaba anifuate. Kwa hivyo yeye anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, awe tayari kuipoteza. Na yeye anayetaka kuinusuru nafsi yake kwa hakika ataipoteza. Hasa machungu ya msalaba yapo katika maeneo mengi. Yapo machungu ya msalaba katika eneo la kuoa na kuolewa. Kuna machungu ya msalaba katika maagizo ya watu walio wakuu. Kuna machungu ya msalaba katika ugonjwa. Kuna machungu ya msalaba katika urafiki. Vivyo hivyo kuna machungu ya msalaba katika kujenga ufalme wa mwanakondoo. Simba na mwanakondoo kwa wakati mmoja. Naam, ndiyo Yesu Kristo. Simba na mwanakondoo kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tutajielekeza katika maeneo haya tuone namna ambavyo tunaweza kuyavumilia machungu ya msalaba katika maeneo haya niliyoyataja. Na sasa tuanze katika eneo la kuoa na la kuolewa. Kimsingi maeneo ambayo kuna machungu ya msalaba ni mengi, lakini tutaangalia maeneo haya kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Katika kuoa, ndugu yangu, waweza kumpenda mtu ambaye si Mkristo, wala sio jambo baya.
Waweza kupendwa wewe mwanamke, waweza kupendwa na mwanamume asiyekuwa Mkristo. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu Kristo anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yeye asiyepita katika njia yangu hanao uzima. Kwa hivyo unaweza ukawa ni Mkristo mzuri, lakini jaribu lako ni kwamba umechelewa kuolewa. Watu wanakutaka, wanakutongoza, wanakutaka kukuoa, lakini wanaahirisha au mambo yanaharibika kwa sababu mbalimbali. Hayo ni moja kati ya mambo yanayosababisha watu kumkana Kristo kwa ajili ya kuolewa, hasa hasa kwa ajili ya kuolewa. Nina maana wanawake. Neno la Kristo linasema ukiitaka nafsi yako utaipoteza, lakini ukiipoteza, ukiwa tayari kuipoteza, utainusuru. Basi ni heri uwe tayari kukaa bila kuolewa kuliko kuolewa na mtu anayetaka umwache Kristo. Na mbinu hii ni kubwa, ni kubwa. Mbinu hii ni kubwa na inatumika sana, sio kwa upendo, ila kwa kuwatoa watu kwa Kristo. Kwa hivyo ndugu yangu, uwe tayari kuupoteza kuolewa kwako. Ni heri uwe tayari ili upate kuinusuru nafsi yako na hatimaye siku ya mwisho ukaungane pamoja na Kristo katika ufalme wake, ufalme wa mwana-kondoo. Lakini ukitaka kuolewa, kama waweza kumshauri na kumfundisha njia iliyo sahihi huyo anayetaka kukuoa au huyo anayetaka kumuoa, basi mwelekeze katika njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kristo anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye asiyepita kwangu hanao uzima, hana uzima. Kwa hivyo upo wakati unatakiwa kuvumilia machungu ya kutokuolewa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Bwana Yesu. Uwe tayari kuyavumilia hayo machungu. Watakusema watu wanakataa wanaume kwa sababu ya dini, lakini uwe tayari kuyavumilia machungu kwa ajili ya Kristo. Wewe mwanamke na wewe mwanaume ambaye unampenda mwanamke ambaye si wa dini yako na hataki kuzijua habari za Kristo, basi uwe tayari kuyavumilia machungu hayo ya upendo moyoni mwako kwa yule mtu kwa ajili ya Kristo. Ndugu zangu, eneo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kuhusiana na kuvumilia machungu ya msalaba ni maagizo ya wakuu. Ndugu yangu Mkristo, kuna wakati wakuu wako wa kazi serikalini, katika ngazi mbalimbali za serikali, katika makampuni, katika mashirika, wanaweza kukuamuru ufanye mambo ambayo yako kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, kinyume na maagizo ya Mfalme Bwana wetu Yesu Kristo, simba na mwanakondoo kwa wakati mmoja. Ndugu yangu, ningependa kukwambia ni heri ukaipoteza hiyo kazi yako ukabaki na Kristo moyoni. Kwa hiyo kuna watu huwa wanaamua kuutupa msalaba. Nikisema kuutupa msalaba, nina maana kwamba kuachana na mafundisho na maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wanaamua kuutupa msalaba kwa ajili ya kazi.
Wanaamua kutekeleza maagizo yaliyo kinyume yanayoenda kuumiza Ukristo. Wanatekeleza maagizo yanayoenda kuumiza Ukristo au dhehebu fulani la Kikristo kwa ajili ya kulinda kazi zao. Ndugu yangu, ninakuonya na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Ni heri ukakosana na huyo bosi wako ukalinda Ukristo wako. Usiutupe msalaba kwa ajili ya kazi yako. Maana yako maagizo mengine ni hila ya adui dhidi ya kanisa la Mungu. Ni hila ya adui dhidi ya kanisa la Mungu. Ukitekeleza maagizo hayo, unakuwa umeshiriki ile hila ya adui. Umeshiriki hila ya adui. Na adui anatumia mikono yako kuiangamiza dini yako. Anakutumia wewe kuupinga Ukristo, nawe ni Mkristo. Kwa hivyo ndugu yangu, jihadhari na maagizo ya wakuu, maagizo yanayotaka ufanye mambo ya kuhujumu imani ya Yesu, maagizo yanayokutaka wewe kuuhujumu ufalme wa mwanakondoo. Jihadhari nayo, jihadhari nayo, na Mungu akusaidie kuelewa. Fungua akili yako uelewe kwa mapana na marefu. Hila za adui ni kubwa, na usifikiri wakati wote adui atakuwa ni mtu aliye mbali na wewe. Hasha. Jihadhari na kutekeleza maelekezo ambayo ni kinyume, maelekezo ya hila dhidi ya ufalme wa mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakujulisha, ninamuomba Roho Mtakatifu akufungue akili yako upate kuelewa na maandiko. Napata hasira ya Roho Mtakatifu nafsini mwangu, maana naona watu wengi wakitumika kuuhujumu ufalme wa mwanakondoo. Mwanakondoo atajitetea mwenyewe, atajitetea. Ukishiriki wewe kuhujumu ufalme wa mwanakondoo, atasimama mtu usiyemtarajia na kuusimamisha tena. Ukishiriki wewe kuuhujumu, kuishiriki hila ya adui wa ufalme, Bwana Mungu muumba wa ardhi na mbingu atainua watu ambao wewe utashangaa, pengine wana mamlaka kuliko wewe, watalikataa hilo jambo ulilotaka kufanya, kuishiriki hiyo hila ya adui. Usidhani utanusurika, utaiponya kazi yako kwa kuuhujumu ufalme wa mwanakondoo. Ole wako! Jihadhari na maagizo. Eneo lingine linalokutaka usiutupe msalaba Kuvumilia machungu ya msalaba. Msalaba unaweza ukakulemea. Maana yote haya ninayosema nina maana kwamba Kristo, msalaba wa Kristo unakuwa umekulemea. Nenda kwake mwenyewe akufanyie wepesi. Sasa lipo eneo lingine ambalo watu huamua kuuacha msalaba, huutupa msalaba au huamua kupunguza uzito wake. Kwa mfano kama pale kwenye eneo lile la kuoa na kuolewa, mtu anaweza kuamua kwamba mimi basi nitaolewa naye ila nitabaki na dini yangu. Watoto wako watakuwa watu wa dini gani? Watakuwa watu wa dini gani watoto wako? Watoto wako watakuwa hawaeleweki, watafuata njia ipi? Chagua moja ambalo utawaelekeza na wanao na wana wa wanao. Maana Biblia inatuagiza kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, kufundisha sheria ya Mungu wana wetu na wana wa wanetu. Kwa hiyo eneo lingine ambalo watu huwa wanaacha msalaba, wanautupa msalaba ni ugonjwa. Ndugu yangu, ukiugua kumbuka, nenda hospitali ukatibiwe. Nenda hospitali ukatibiwe. Tumainia vitu viwili. Kwa yale mambo ambayo hayatibiki hospitalini, maana yapo, watafute watumishi wa Mungu, tutakuombea na Mungu atafanya kwako. Lakini kwa yale mambo magonjwa ambayo yanatibika, ni ya dunia hii, ni maradhi ya kawaida, nenda hospitali katibiwe. Usitake kuukata msalaba au kuutupa kabisa kwa ajili ya ugonjwa ulionao. Usiuache msalaba kwa ajili ya ugonjwa ulionao, ukaamua kutafuta kitu kingine. Kumbuka Bwana Yesu anasema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Msalaba wa Kristo ni mwepesi kuliko huko utakakokwenda, maana huko upo ufalme mwingine. Watakupa masharti mengi na mwisho wake ugonjwa wako wala hautapona. Na kumbuka, mauti kwa mwanadamu ni jambo lisilokwepeka, utakufa tu. Lakini ni heri wafu wafao katika Kristo, maana kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kifa katika Kristo ni faida. Kwa hiyo usiende kutafuta uponyaji kwenye ufalme mwingine. Tumia maarifa ambayo Mungu amewapa wanadamu. Madaktari wapo, manesi wapo. Lakini manesi wakikwambia kwamba ugonjwa huu hatuuoni, hatuoni ugonjwa wote, hatuoni, tunakupima tunaona kwamba tatizo lako liko, huna matatizo, lakini wewe ndio mgonjwa huko mahututi. Tafuta wana wa ufalme wa mwanakondoo washughulike na shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuutupa msalaba kwa ajili ya ugonjwa wako. Tumainia mambo mawili. Moja, mtumaini Mungu. Mbili, tumia karama, tumainia karama ambazo Mungu ameweka kwa watu, madaktari, manesi na kadhalika. Ninaposema umtumainie Mungu, manake ukiona shida yako haitatuliki, nenda kwa watumishi wa Mungu. Kama shida yako ni kibinadamu, nenda hospitali. Usivuke mpaka hiyo. Kwa hivyo usikubali kuutupa msalaba kwa ajili ya ugonjwa wako. Mungu akusaidie kuelewa. Eneo lingine ambalo watu huutupa msalaba ni urafiki. Unaweza kuwa na rafiki yako. Rafiki yako ni mtu masikini, au pengine alikuwa na uwezo lakini maisha hupanda na kushuka. Basi watu wengine wanaokuzunguka watakuuliza, wewe huyu unashinda naye rafiki yako unamsaidia, atakusaidia nini? Hana lolote, pesa hana. Ndugu yangu, hatujaumbwa kwa ajili ya watu wenye uwezo tu, tumeumbwa kuwasaidia na wale wasioweza. Kwa hivyo watu wanapokutukana kwa ajili ya rafiki yako ambaye ni masikini, mshukuru Mungu na mwambie Mungu, unirehemu, unisaidie niendelee kumsaidia huyu rafiki yangu masikini. Maana wale marafiki zako wenye fedha kama wewe watakuona wewe ni mpuzi, watakutukana kwa ajili ya yule rafiki yako ambaye hana kitu, ni masikini. Kwa hivyo usimwache rafiki yako kwa kuwa amekuwa masikini, au usimwache rafiki yako kwa kuwa ni masikini. Kwa wale wanafunzi, unaweza kuwa na rafiki ambaye hana uwezo darasani. Kwa hivyo watu wengine pengine anatamani kupata elimu, kwa hivyo wanaona kama ni mzigo, lakini yule mtu anahitaji kuwa naye na rafiki, kwa sababu human beings are social. Jamii za wanadamu, wanadamu ni watu ambao wanapenda kuwa na wenzao. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, msaidie rafiki yako mwenye uwezo mdogo, japo wenzio, hata kama wengine watamuona kwamba ni mtu asiyefaa, asiyeweza, wakamtukana au wakamfikiri mabaya, msaidie, msaidie, msaidie. Urafiki ni gharama. Kwa hivyo kubali kugharimia kwa ajili ya rafiki yako, na Mungu wa mbinguni atakurehemu, atakujazi, aweza kumfanya rafiki yako imara akakusaidia. Kumbuka, mafanikio ya dunia hii hayaji kwa uwezo tu wa akili darasani. Anaweza kuwa dhaifu darasani, lakini mwenye mtandao mkubwa wa watu. Huyo aliyemdharau watu darasani akawa mtu mkuu baadaye. Na wala usiyatende hayo kwa kutumainia kulipwa, lakini yatende hayo kwa kuwa ni maagizo ya Mungu, kwa kuwa Mungu amesema tuwapende jirani zetu. Eneo lingine ambalo ningependa kukusihi usije ukauacha msalaba ni katika kujenga ufalme wa mwanakondoo. Kuna wakati tunahitaji kuujenga, tunahitaji kwenda milimani na kuikata miti kuujenga ufalme wa mwanakondoo. Basi Mwenyezi Mungu ameagiza tumtolee dhabihu, sadaka na zaka, yani fungu la kumi, yani moja ya kumi. Mtu asikuvunje moyo katika kuujenga ufalme wa mwanakondoo kwa fedha yako. Mtu asikuvunje moyo katika kuujenga, usije ukauacha msalaba katika kuujenga ufalme wa Mungu, kujenga makanisa, kujenga makanisa, nyumba za ibada, ibada ya Mwenyezi Mungu. Asikuvunje moyo mtu. Jenga ufalme wa mwanakondoo, naye Mungu hatakuacha ukabaki kama ulivyo. Mungu atakusaidia, kwa sababu hata hao wanaokukataza wewe, wanaokuona wewe kutoa fedha kanisani kwa ajili ya kujenga, kutoa kwa ajili ya jengo la kanisa, kwa ajili ya nyumba ya ibada, Kwa ajili ya jengo la Sunday School, jengo la watoto la kuwafundishia neno la Mungu, au kujenga nyumba ya mchungaji na kadhalika. Kuna mambo mengi ya kanisa yanayofanyika. Hao wanaokukataza hao wanazipeleka fedha zao kunywa pombe, wanazipeleka fedha zao kwa wanawake kwa kiasi kile kile ambacho wewe utakipeleka kanisani, lakini kwa kuwa hawapigi hesabu, wanadhani kwamba wanatumia fedha zao vizuri. Kwa hiyo usiache kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya maneno yao. Usiutupe msalaba. Usiutupe msalaba. Usiutupe msalaba kwa ajili ya matatizo ya dunia hii, wala usijaribu kuupunguza uzito wake. Usiupunguze uzito wa msalaba kwa sababu ya shida za ulimwengu. Mungu akusaidie kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo ninamwomba Mungu akubariki. Mungu akurehemu. Mwenyezi Mungu akurehemu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukihitaji mafundisho kwa ajili ya kuliimarisha kanisa lako, waweza kunipigia kwa namba 0755 077 356. Na Jehova Mungu akubariki.